Yeah.
Do you know what? I am tired of you. I am tired of your relationship.
Ah,
I am tired of this relationship. I can't do this anymore.
how?
I can't do this anymore, Brian.
How?
Mr. Brian. You are not good in bed.
In fact, bring this your phone here.
You are not good in bed.
Bring this your phone here.
You are always busy. You are always... I've been enduring a lot, my guy. I've been enduring a lot. Oh, let me just tell you this, yeah?
Make a public tumefika. Huh?
You want to hear? You want to hear the truth? You want to know the truth?
You've already said that I'm weak in bed.
Yeah.
And you already said it's like
And in fact, I love somebody else. I don't love you, Mr.
so. So do you want to say this small mistake of calling Mr.
Brian.
Brighton here has erased all the good things I've done for you? Do you want to say that?
I'm in love with another man.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you once again kwa ile support unazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, singekuwa ni yeye pale bana, tungekuwa tumefika mahali hapo. For that reason lazima tuseme jamani, usubscribe tufike 200,000 subscribers, alafu tutakuwa ni fresh tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia hapa niko katika uwanja kuu la ndege lajulikana kama Jomo Kenyatta International Airport. Unajua kwamba nimekuja kufanya shughuli moja ambayo ni ya kuhakikisha kwamba familia ama watu ambao wako kwenye mahusiano wako clean kabisa, au sio? So guys, nipo hapa kabisa, nimekuja kufanya kazi, kisha baadaye tujue mambo inakuwaje. Nimekuja kungoja jamaa fulani kwa jina la Omondi, yupo pale maeneo ya Canada, alikuwa anasafiri leo, nataka afike sasa hivi ni msanitize na yeye ni mpenzi wake pale, nijue mambo kama yako vulai ama yakoje jamani. Ndio wale naona wanatembea aste aste tu, mwendo mdogo mdogo, mwendo wa kobe, eh? Ni kama hawa watu wanapendana zaidi ya kupendana. Director, nataka ucheze kama wewe, wasija wakajua kwamba kuna mtu anawarekodi, so kamera isionekane mwanzo mwanzo, sio? Right. Nataka nifuate tu, natumai ya kwamba ashaniona. Director, njoo. Njoo cheza na kamera bana. Okay guys. So labda umekuwa ukitazama video zangu kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi, na uko na mtu pale, labda unakuwa na uoga ya kwamba anaweza kuwa na mtu mwingine ama mpango wa kando kwenye mahusiano. Nambari yangu iko hapo kwenye screen 0746 991167, 0746 991677. Ukihakikisha kwamba umeniambia kwamba nataka unisaidie jamani, mpenzi wangu nijue anakuaje. Director ndo wale pale bana, huo ni kazi. Nataka niwasanitizie hapa nione mambo yakoje. Nione mambo yakoje. Director, jamaa amepiga suti vilivyo kabisa. Omondi Mjaluo huyo. Ah, mambo mazuri kabisa. Kaka ndo hao, ndo hao. Ndo hao. Ndo hao, mambo vulai. Hello kaka.
Hello, my good friend.
Inakuaje?
I'm good.
Uko best?
Yes, kabisa.
Hello.
Hi, sir. How are you?
Ukoaje? Niko salama.
Yeah.
Mkoaje?
Niko fiti.
Tuko poa sana.
Mafika?
Tumefika.
Safari imekuaje?
Nakuingia safari imekuwa mrefu. Sijui sasa.
Okay.
Babe, who is he?
Yeah.
Ni nani?
This is my friend Brighton. Yeah, he's from Kenya.
Oh, nice to meet you, Brighton.
Hapa ni Kenya, karibu nyumbani.
Asante sana.
Karibu nyumbani tena.
Asante sana.
So niko na jamaa pale wa kamera. Sijui kama wacha kwanza niweke sauti hapa kwenye simu, sorry, kwenye nguo ya ndugu yangu hapa.
Mhm.
Kisha baadaye sijui kama alikuwa amekuelezea jambo ambalo labda amenileta hapa ama kidogo hakuwa amekuelezea.
No, I'm not aware. Babe, what is it?
Kaka, ulikuwa umemwelezea?
Is it among those your surprises?
No, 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 I didn't tell her. I just wanted to surprise her.
Okay.
Yeah, nilikuwa nataka kumsurprise. Unajua kule majuu tumekaa sana. It's now 5 years.
No, by the way ulikuwa nchi gani? Uliambia US ama Canada?
Nilikuwa Canada.
Canada. Kazi gani pale labda unaipiga piga, sababu kuna mafans wengi pia wanahitaji kazi kama hizo, labda unaweza wapea connection.
Yeah. Yeah, Canada ni connection tu, lakini mtu anadhani sasa ati ukienda Canada umeendea kazi ingine ngumu ama kazi ingine inashinda hizi za ama kubwa ama mzuri.
Kubwa ama nzuri. Tupe siri.
Kule sasa tuseme mi nimekuwa truck driver.
Okay. Magari kubwa kubwa yani.
Yeah, nimekuwa truck driver
Mizigo hapa na pale.
That's my man. That's my man.
na inalipa vizuri sana.
Ah, dola unaipata.
Eh, unapata kupata.
Yeah, like some, kama sahii nimeingia, at least I can smile, naweza ona my investment kadha na kadha. So Mercy, my wife, I've been with her for 5 years.
Hey, Mercy.
That's true.
Jamaa amekuweka vizuri.
Mimi ndio nilitangulia Mimi ndio nilitangulia Canada, alafu nikashughulika akakam.
That's true.
Nice.
So kukam
Mwelezee umenitia nini ndiposa tufanye kazi haraka haraka, labda afike pale nyumbani apumzike, sio?
Tell us, tell us, tell us. I can't wait. I can't wait.
Unajua mmechoka zaidi.
Yeah, true.
Nimechoka sana. So reason why nimekuita ni kwa sababu unajua kule majuu tumekaa sana na hizo miaka ni mingi sana. And again nimekuwa nikimtrust sana. Kila kitu yetu ni yeye ana handle.
Nice.
Nyumba ni yeye ana handle. Account za pesa ni yeye ana handle.
Ah, hadi account za hela jamani.
Hata nikitaka kutumia madhe, hata nikitaka kutumia madhe pesa mpaka nimwambie, na yeye ndio, yeah, nimwamini kabisa.
Ishara kwamba unamwamini mpenzi wako kabisa.
Hata messages za madhe kule nyumbani za pesa inatokeleza kwa jina lake.
Good one.
Yeah.
Sababu unamwamini, unajua ni mtu wako ambaye ni wakufa kupona wa milele.
Yeah, ni mtu, yeah. So, So kitu
Eh?
True.
imefanya niwaite ni kuona kwamba I just want to know if she really loves me.
Ah,
Oh,
That's what I want to know.
jamani bro,
babe, stop
I
mtu ambaye umekaa
it.
trust her though.
naye miaka 5.
I trust her though.
Eh.
You know I love you.
At some point where you have to just let
Mm?
Nataka uhakikishie dunia kwamba huu ni mpenzi wako, wewe na wewe peke yako.
Yeah, kwa sababu ushakuwa mwanaume, kuna some of the things that if you do alone with your wife it sound weird, like tuseme nimeanza kusanitize phone yake mimi mwenyewe, naangalia nani amekutext, sijui nani hizo vitu
Eh. Ina sound weird. Hey, lakini amesikia kusanitize simu, macho imebadilika jamani, kwani amekukosea tena?
eh? Ama nimekukosea?
Ndo nashangaa hizo ni maneno gani sasa?
Ama nimekukosea?
Ah, hujakosea lakini sasa babe, tumetoka mbali, we need to go and rest.
Yeah.
Yeah, I think you trust me a lot, so hizo ni issue gani? So, yeah.
Like, are you not happy with this? This is something that will take less than 10 minutes.
I don't think it's necessary.
Oh,
Exactly.
I don't think it's necessary, babe.
yeah.
It's not necessary.
Yeah.
Yeah, we have to do.
Naomba tusonge pale sababu hao nasikia wanapiga kelele. Eh?
So you don't want us to do
Ah,
But I don't think it's necessary.
something like this?
You know I love you, babe.
twende tu ile sehemu nyingine.
I love you.
No, no.
Yeah?
But you just allow.
I love you. So those things, I don't think they matter.
Kishaanza kumwana jamani.
Yeah, we've been with you for 5 years. This is not the time for you to mistrust me or you understand?
Like we can say, are you worried? Are you worried about it?
No, I'm not worried actually, but why? Why now?
No, that will show the transparency between you and me.
Yeah?
And as you know, nimekuwa kule majuu.
So you've been having an issue, babe, with me.
No, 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 no.
You've been having an issue.
There's no issue there. What I just want people to know is that, no, that's not
You're starting your drama here.
Kwani
drama.
We've not even arrived.
anakuanga dramatic?
No, that's not drama.
No, I'm just
I just want to make things on air. In fact, doing this will let people know that you are mine, I'm yours. Kule majuu tumekaa si
Exactly.
is our relationship for public?
wawili. No, sometimes good for public, for people to know.
I don't like that, babe. No, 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 no. I'm not in for this. No, I'm not in for this.
No. Why? Why?
I don't think it's necessary.
Why?
Like, if you don't trust me, then I think we should stop.
No, I trust you. Something that I want to illustrate here, see?
No, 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 no. I'm not in for this.
Making this in public will make people know that you are really mine and I'm also really yours.
But you're so acting like an immature guy.
No, no, that's not immaturity. That's not immaturity.
No, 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 no.
Mr. Brighton, can you hear from her?
No.
Ah, nikumbushe jina lako tafadhali.
Mi naitwa Mercy.
Mercy, mbona unakaa mtu ambaye amejawa na hasira kabisa.
Mr. Brighton, Mr. Brighton, I respect you a lot, okay?
Thank you.
I have just arrived from a long hour journey. I'm so, yani natarajia kuona watu wetu, natarajia kuona the people that I've missed. Trust me, it has been 5 years sijawaona. But now I'm in the airport, I'm at the airport, and then this, I'm not happy. I'm not happy about it.
But nadhani kwamba mambo kama
Okay,
If you had an issue, then let's go and settle it home.
haya
this is not issue. I just wanted to make sure it in public.
I don't want it. I don't want it. Mr. Brighton, please. Thank you so much. Thank you so much for hosting us, but I don't have time for this.
No, Mr. Brighton, you will just have to do this, please. I didn't call you for nothing, and I know this will only take less than 10 minutes. So if my wife has issue, then she needs to tell us.
Because this is something that will take less than 10 minutes.
So you mean you want to see my phone?
Yes, I want to see your phone. Do I trust you? Then second, No, I trust you.
You don't trust me. You don't trust me, Brian.
I trust you. I want to see your phone, and also I've called you here to make it in public.
Do you know what?
No.
Do you know what? I am tired of you. I am tired of your relationship. I am tired of this relationship. I can't do this anymore.
How?
I can't do this anymore, Brian.
How?
I cannot do this life without you.
So meaning,
It's been 5 long years of my life, and you, I've tolerated you enough.
How have you tolerated me?
Yeah? I have tolerated you enough, Mr.
How?
Brian. You are not good in bed.
In fact, bring this your phone here.
You are not good in bed.
Bring this your phone here.
You are always busy. You are always... I've been enduring a lot, my guy. I've been enduring a lot.
So
Stop bringing up the things that you cannot solve, okay? I'm out.
Okay. Is this really you? Is it really?
Stop touching me, please.
Mr. Brad, please. Nakuomba uangalie hiyo simu.
Simu imefungwa lakini tutaitazama
Nakuangalia uangalie hiyo simu. Kwa sababu pale inafikia naanza ku lose trust kwa huyo. Unajua kenye nimemfanyia huyo?
Mbona Masi, mbona umeongea mambo?
Unajua kenye nimemfanyia Masi?
Hizo ni vitu za kawaida.
Masi alikuwa huku Kenya, alikuwa anateseka huku Kenya. Mimi si ndio nikatangulia Canada, nikafanya kila kitu, kila kitu hadi akafika Canada. Nikaanza kumtunza vizuri, nikaanza In fact,
So what, Mr. Man? Are you the first one? Are you the first man to bring a woman in Canada?
my first salary kenye nimetengeneza Canada, nilikuwa nimemtumia. Nilimtumia akatumia hiyo pesa.
So what?
Na again amefika Canada, amekuwa kwa mkono wangu, nikakuhost, nikampea pesa, kila kitu, even my accounts.
Are you not the provider?
Si nilikupea, nilikuweka free. Kila kitu nilikuwa nakuweka maisha poa. Sasa mbona sasa unataka kuniaibisha na rafiki yangu Brighton?
Na kuaibisha because you are the one who started this.
No.
You are the one who started this.
To call Brighton, to call Brighton here, I just like my things to be open.
Brighton is not part of our relationship.
Privacy, Imagine we have been in Canada, we have did this thing for privacy.
Why didn't you do it huko?
Tumefanya hii kitu privacy huko.
Why didn't you do it huko?
So mbona kufika Kenya tusiweke public tumefika?
So, let me just tell you this, yeah?
Huh?
You want to hear the truth. You want to know the truth.
You've already said that I'm weak in bed. And you said it's like
And in fact, I love somebody else. I don't love you, Mr.
So do you want to say this small mistake of calling Mr.
Brian.
Brighton here has erased all the good things I've done for you? Do you want to say that?
I'm in love with another man.
Huh?
Brian. Yes. I don't love you. Those 5 years were the worst moments in my life. I love somebody else. A man who is caring, a man who is always there for me, a man who will always protect me and respect me. Unlike you. And you come here and bring those stupid things.
You mean you are in love with another guy? And it's when you are telling me now.
Hey, habari ndo hiyo. Habari ndo hiyo.
Like seriously?
Yes, you started it.
For all those I've done for you?
Yes. Yes, Mr. Brian. Mi nilikuja kazi, my brother.
Mr. Brighton, am I in the wrong place or am I in the wrong woman?
Nilikuja kazi. You wanted to hear the truth. Now swallow it.
Ulikuja kazi, unamaanishaje?
Nilikuja kazi. Mimi I've never loved this guy. I've never loved him. I was at a point in my life nikiwa chini sana. And sikuwa na option nyingine. I love somebody else. But when the opportunity came, yeah, why not? I grabbed it. So nimemvumilia hizo miaka 5 na hizo madisabilities zake. But I've never complained to him.
So you mean all those 5 years you are cheating on me?
Ananianzia mambo gani hapa?
Bro.
Ananianzia nini hapa?
Mercy, you are cheating on me.
Ai.
Yes.
Naweza uliza swali tafadhali? Acha nimuulize.
Yes.
Nimesikia ukisema mambo na disability. Nikiangalia Kakwanga hapo yuko mzima kabisa. Shida ni gani?
Nani?
Omondi hapa.
Omondi ako kazi kutoka asubuhi tu usiku.
Lakini vizuri anatafutia familia yake riziki.
Ni sawa, lakini remember I'm also young. Niko na mahitaji yangu. You understand? Yeah? I've been there with him. Ninamwangalia na make sure nguo zake ni safi, na make sure kila kitu yake ni safi, but he's not making me happy. This man hana hata time yangu hata dakika moja. Unaelewa?
Time. You are talking about time.
Hana time yangu.
Time.
It's always about money, money, money.
Time.
It's always about money. I'm not happy with you.
So how do you want us to survive without money?
I'm not happy with you.
What have I gone to Canada without money?
Kwani the other men that wenye wanatafuta pesa and they are trying to make their family happy, are they different from you? Are they different from you?
So let me question you, Mercy.
Brian, Wacha kujitetea. Enough is enough. Yeah, you started it. Mimi hata nilikuwa na kurespect. Have I ever told you anything? Nothing. But now we are here in my country.
Why telling me you are in another relationship here?
I am free. I want my freedom. And it's time for me to unite with the love of my life.
Mercy, this one won't work.
It's time for me to unite with the love of my life.
This won't work. I've called Brighton here to illustrate all things. And I'm making you in public that you are mine. All those who are saying that you have another guy, I can't believe.
No.
I can't believe them.
That's your problem.
I can't believe. And if it is in case, I've suffered with you for a time.
That is your problem. I want to That is your problem. In fact, the love of my life is here.
What?
Yes.
What?
Yes, I called him before I arrived. What did you expect?
What are you saying?
Yes.
Mercy, kuna jambo ambalo unaficha kabisa. Nimeuliza swali. Umesema ndugu yangu hapa ni mlemavu.
Mercy, Mercy, that one will very.
Wapi ulemavu?
Hakuna kitu anafanya kwa kitanda huyu kijana. Hakuna.
Unaita bwanangu kijana?
Ai, huyu mtu achana na yeye. Hakuna kitu anajua huyu.
Sasa kitanda imefikaje hapa? Kitanda imefikaje hapa?
That is among the disability that you have, my friend.
Haya, disability ingine ni ipi jamani?
Disability yake ingine ni this guy. Mambo ni mengi, Mr. Brighton. Mambo ni mengi, mi hata namhurumia. Sitaki ku air his dirty linen in public the way yeye alikuwa anataka kuni air. So mambo ni mingi, But among them kenye inaniuma kabisa, I've endured everything for this guy.
So, umeamua.
Swali.
Oh, mtu
Yeye ndo alikupeleka Canada miaka 5 iliyopita.
Yes. Eh, Yes.
5 years. 5 good years.
Yeye ndo alicater for everything.
Of course.
Ulikuwa unaishi kwa nyumba yake.
Eh. Nyumba yetu.
Na umesema ulienda pale kazi.
Nyumba yetu.
Alafu usikia sahii anasema ako na mwanaume mwingine.
Yes.
So uko na bwana.
Huyu mwanaume si wa leo, ni wa kitambo. I know you know him. If you can remember well, yeah, you know him.
So you mean your ex you told me about, you are still with him?
Yes.
Then why couldn't you tell me? Why couldn't you tell me before?
Why would I?
For all, spend all my money in Canada.
But you have money and we need that money.
Kaka, mlizaa mkiwa Canada?
Nani?
Mlizaa, mko na mtoto?
Hapana.
Mi niko nayo.
Uko na mtoto?
Eh, Kenya hapa.
Kenya ama wapi?
Sahii ako na miaka 6, 7.
Uko na mtoto? But wakati nilikupata si ulisema una mtoto?
Ai. Sasa ulikuwa unataka nikwambie ukweli? Nilikuwa
Si uliniambia una mtoto?
Hey, hey.
Kai, kai, kai.
So heartbreaking jamani.
Let me call my mom. Let me call my mom. Si uliniambia una mtoto?
Niko na mtoto, Mr. Brian. And that's why I'm here to unite with them. To unite with my real family.
So the guy your ex is there?
You are incapable.
Ndio ona ya mtoto.
Mbona hukunizalisha hata ukiwa Canada? Mbona hukunizalisha? It's been 5 long years. Hajanipea hata mimba. Tell me, is he a man? Is he really a man?
Sasa wewe ndio ulisema, wewe si ndio ulisema hii kitu tukuje tuzae tukiwa Kenya. Si wewe ndio ulisema? Of which hata wewe ndio uliprefer, wewe ndio uliprefer mambo na family planning.
Tunazaje Kenya na mtoto lazima apate citizenship huko?
Si wewe ndio uliprefer?
Hapana, because I saw you, you are not man enough.
Sasa mbona sahii unataka kunigeuka juu unajua umekujia mwanaume mwingine amekujia hapa.
You are not man enough. That's why I told you all that. Ungekuwa a real man, ungepigania.
Omondi, my brother Omondi, just a free advice for you.
Yes. Yeah.
Haina haja nitazame simu yake tafadhali, naomba uishike. Rejeshia simu yake.
Give me my phone.
Hii simu hata sikupei. Hii simu hata sikupei.
Give me my phone.
I bought with my money.
Nipe simu yangu. Brian, nipe simu yangu.
Hii simu nilinunua na pesa yangu. Na hata tujamalizia hapa. Huyo kijana mwenye amekukujia vile unasema akuje, all my money will return to you.
Brian, nipe simu yangu wewe. Nipe simu yangu. Let me call him then.
All I've spent to you.
Let me call him.
No.
Simwambia nipe simu yangu.
No, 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 no.
Give me my phone. Who are you to touch my phone? Ishi?
Let me call my mom. You know.